Hi everyone, so leo nitakuwa naonyesha how to make chocolate chip cookies. Kama unapenda chocolate, this is your cookie. So nataka kuonyesha vile nitatengeneza hizi cookies. Kama uko na dark chocolate chips ama uko na white chocolate chips, unaweza tumia either. Pia unaweza tumia sprinkles, but today title yangu ni chocolate chip cookies. So nataka kuonyesha na let's get started. So in my mixing bowl I'll be adding Prestige margarine, ama kama uko na butter unaweza tumia butter pia. So naeka half a cup of butter ama margarine. So hapa nitaongeza half a cup of sugar. Unaweza tumia white sugar ama unaweza tumia brown sugar, whichever you have. Saa zote ukiweka margarine yako ama butter, ukumbuke ikuwe at room temperature, usiweke ile frozen ile imetoka kwa fridge. So because it won't, haita mixer haita chapa vizuri venye inafaa kuchapika. So hapa niko na mixer, nitakuwa natumia hii mixer yangu ku mix margarine na sukari. Sasa until well combined. So ukumbuke saa zote kuscrape bowl yako ndio utoe hiyo margarine na sukari yenye iko kando ndio ziweze kublendika poa. So as you can see, margarine yangu imeturn, my mixture imeturn whitish. So at this point I'm going to add my egg. So here I have my egg. So always make sure that your egg is at room temperature. Usiweke ile iko kwa fridge. So I'll break it and then I put it in the mixture. So nitachukua mixer yangu alafu nitachanganisha hii mayai na the butter. So my mixture is well combined. So at this point nitakuwa sasa naongeza unga. At this point nitakuwa naongeza my next ingredient. So saa hii sitatumia my mixer, so hiyo tutaweka kando and then tutatumia our spatula to mix, kwa sababu hatutaki hiyo dough yetu ikue very light because ya mixer. So tutatumia mkono kukoroga sasa. So nitakuwa naweka 1 teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of baking powder, alafu nitakuwa naweka 1 teaspoon of vanilla essence. So tutamix na hizo ingredients tumeongeza until zichanganyike poa. And then hii point sasa tutaanza kuweka unga. So this is my 1 cup of all purpose flour. Hii ni kikombe ya 1 cup. So uhakikishe unga yako iko leveled, usiweke ikiwa na kiheap hapa juu. So tunamwaga polepole pia, usiweke yote. So unaweka na unachanganisha na hiyo spatula ili iweze kuchanganyika na hiyo butter ilikuwa kwa mixing tin. Unaongeza unga kidogo, unaendelea ku mix. Alafu tunaweka hiyo ingine ilikuwa imebakia, tunachanganya. Ukisikia spatula inakukalisha sana, unaweza tumia mikono pia, ama kama uko na wooden spatula, actually that is the best. So naendelea kutumia mkono kwa sababu dough yangu sasa imeanza kuform. So you just use your hands.
As I'm showing you. So unaweza tumia tu mkono kutengeneza as you mix, kwa sababu saa hii inaanza kuwa very crumbly. As you can see, it's very crumbly. So at this point nitakuwa naongeza my white chocolate chips. Kama uko na dark chocolate chips unaweza tumia. So I'll be using about half a cup of white chocolate chips. So nitaweka kwa kikombe yangu ya kikombe ya nusu, hata kama sina nitatumia tu hii iko chafu. 135 imeisha. So nitazimwaga kwa dough yangu. Tubakishe for another episode. Alafu tutakuwa tunachanganyisha na our dough. So hizo nimebakisha nitakuwa naziekelea sasa zenye cookies zinatoka kwa oven, nitakuwa naziekelea juu yake za kurembesha.
Gonga gonga tena.
So that is how our dough is looking. So now I'll be preheating my oven at 180 degrees Celsius for around 10 minutes. So siongei, nitaeleza. Hata nishaeleza. Nitakuwa natumia mkono yangu kuchuna unga. Kuchuna ama ni kufanya nini? Whatever. So nitakuwa natumia mkono. So I'll cut a piece of dough from the mixing bowl and then nitaitengeneza ikuwe round hivi. So nitakuwa natumia mikono kuimake ikuwe round. So I'll place it in the baking tray, and as you can see, I've lined my baking tray with parchment paper. So that is one. So nilikuwa nimetengeneza zingine. So tu ni kuwekelea. So I'll be using my measuring cup. Hata unaweza tumia glass ama kitu yote ya round to press the cookie down. Unaweza weka pia kwa unga ukiona ina stick, unaweka kwa unga alafu una press. But me yangu I stick sana, so I'll just be using the